Sio ushindi ulikuwa ni maelekezo ya technical bench ambao wamekuwa kila mara wakiwabadilisha wachezaji na kuwa na game plan ambayo ni nzuri ili kuhakikisha kwamba tunazidi kuwa tunapata magoli mengi kwa kadri itakavyokuwa inawezekana.
Fiston Mayele baada ya mechi tatu bila kutetema leo ametetema. Unadhani nini kwa kinamzuia kufunga kama ambavyo tumemzoea?
Kama mnavyokumbuka mechi zile tatu mfululizo kwa maana ya Simba, Prison na Ruvu Shooting zilikuwa ni mechi ngumu, zilikuwa ni mechi ambazo zilikuwa zina upinzani mkubwa. Kwa hiyo sio kwamba lazima labda mchezaji mmoja afunge, tunaita kuna teamwork kwamba yeyote anaweza akafunga. Kwa hiyo kama unavyoona leo karibia wachezaji wanne wamefunga magoli. Kwa hiyo hicho ni kwamba ni teamwork, kama mtu ameshindwa kufunga lakini mechi ilikuwa ni ngumu. Na kama unavyofahamu kwamba wanavyokuwa mnacheza ndani ya uwanja sio kwamba lazima awe mchezaji mmoja, mchezaji yeyote anaweza akafunga na tukaendelea kusonga mbele.
Mwakalebela, baadhi ya mashabiki wa Yanga wameanza kusherehekea ubingwa kwa namna mwenendo wa timu yao inavyokwenda na kupata matokeo na tofauti ya alama inavyoongoza. Kwa mtazamo wako kama kiongozi, ni wakati sahihi kwa wao kuanza kusherehekea ubingwa au?
Kama unavyofahamu kwamba ligi haijaisha na yeyote anaweza akawa bingwa, lakini nasema kwamba sisi malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Kama mnavyojua tangu tunaanza ligi tulishasema kwamba tuna vikombe vitatu muhimu, kwa maana ya ngao ya hisani, tuna maana ya klabu bingwa ya Tanzania, hali kadhalika na FA. Tayari kama mnavyojua tayari ngao ya hisani tumeshachukua, na hii ligi kuu ya Tanzania bara tunakwenda vizuri, tunaongoza ligi tangu tumefika kileleni, hatujawahi kushuka na tunaonekana kwamba tunakwenda vizuri, lakini huwezi kuanza kushangilia na kuanza kupanga kwamba kuna ubingwa leo au kesho. Bado safari ipo, tunaendelea kupunguza safari kwa kwenda, kama tunashinda kila mechi ni kwa tunapunguza hiyo safari. Na pia kama unavyofahamu kwenye FA tumeshaingia finali, ndio timu ya kwanza kuingia finali. Kwa hiyo nasema kwamba malengo tu kusudia mpaka sasa hivi yanakwenda vizuri.
Makamu mwenyekiti,
Ile pressure ambayo alikuwa anaipata Mayele labda kutokana na namna ambavyo Mpole anafunga hivi sasa ipoje? Kuna kitu ambacho mmeongea naye nyinyi kama viongozi wa klabu,
Mara nyingi tunaiachia technical bench iweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo inawezekana kuna mambo ambayo technical bench wameeleza wachezaji. Kama unavyoona Dodoma walifunga wachezaji ambao watu wengine hawakuwategemea, na leo tumeona kwamba wachezaji karibia wanne wamefunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo benchi la ufundi linakuwa limepewa nafasi. Sisi viongozi ni wa utawala kwa maana administration, kwa hiyo hatuwezi tukaingia benchi la ufundi kwamba tumueleze ni Mayele afanye nini, si Juma afanye nini, nani afanye nini. Kwa hiyo ni swala zima la kiufundi.
lakini hamna pressure yoyote ambayo mnampa Mayele?
Makamu mwenyekiti, mna mechi.
Labda pressure kutoka kwa washabiki, sisi kama viongozi na technical bench tunaelewa kwamba sio lazima mtu afunge alafu ndio useme kwamba labda amefanya vizuri au asipofunga useme hajafanya vizuri. Mayele ni mchezaji ambaye amecheza mechi nyingi, almost mechi zote. Kwa hiyo mchango wake kwa Yanga ni mkubwa na amefanya, na sisi kama viongozi, washabiki, wanachama, wapenzi tunaridhika na mchango ambao ameutoa kwa Yanga mpaka sasa hivi.
Mipango yenu kuelekea mchezo wenu unaofuata dhidi ya Biashara,
Wachezaji watapumzika, baadaye tutasafiri, tutakwenda Mwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na huko Mwanza ili tuzidi kupunguza safari yetu ya kuelekea kwenye ubingwa.
na mnakutana na Simba pia huko Mwanza katika mchezo wa nusu fainali ya FA. Mkutana nao katika ligi kuu, mmetoka sare michezo yote miwili, huko lazima mtu apasuke ili mwingine aingie fainali.
Mimi naamini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya vizuri kabisa na mentality ya wachezaji wetu, jinsi ambavyo walivyo na jinsi ambavyo tumejipanga kama uongozi pamoja na technical bench, naamini tutafanya vizuri. Kama nilivyosema hapo awali, tumejipanga kuhakikisha kwamba makombe pamoja na ngao zilizopo msimu huu tuweze tukafanya vizuri na hatimaye kuzichukua. Tumeshachukua moja kama nilivyosema, hii nyingine tunaongoza ligi na kule tunakwenda finali na tumekuwa kwanza kuingia nusu finali.